Ilikuwa kilomita 1200 mpaka kufika mahali hapa tulipo. Tupo Kahama. Kahama tunajua ni sehemu ya Tanzania ambayo imebarikiwa kwa madini ya dhahabu. Tunajua Kahama ni zaidi ya watu 300,000 mahali hapa wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali. Kuna wachimbaji, kuna wakulima, kuna mchele mzuri sana Kahama. Lakini tumekuja kwa ajili ya mkazi mmoja tu wa Kahama kumletea habari nzuri. Fuatilia hii safari yetu. Mteja mwenyewe hatujamtaarifu na tunajua mahali ambapo anapatikana. Kitu cha kwanza tukajitambulishe kwanza serikali za mtaa. Baada ya hapo tukishatoka serikali za mtaa watatusaidia kumpata. Safari yetu ya kumtafuta mteja wetu kutoka VODACOM maeneo ya Kahama aliyebahatika kuondoka na kitita kikubwa sana bado inaendelea. Majira haya mpaka sasa hivi bado hatujampata, tunaendelea kumtafuta kwa kupitia serikali za mitaa, kwa kuulizia kwa majirani mpaka tumpate siku hii ya leo.
Labda kama mkiulizia kwa mtendaji, labda mtendaji anaweza
Kwa mtendaji, kwa hiyo twende hivi afu tuulizie kwa mtendaji. Haya.
Kwenda kabisa huko kwa mtendaji.
Haya, sawa. Asanteni. Hebu kumpigia simu yake ipatikane.
Katwanke wambate.
Takriban masaa 6 tupo barabarani, tumepita sehemu nyingi. Umeona, tumeenda kwenye familia ya kwanza kuuliza, tumeenda kwenye serikali za mtaa kuuliza, kote huko hatujapata, lakini hatujakata tamaa.
Nilikuwa na shida kidogo na wewe, si unaweza nikakuona wapi? Niko Masumbwe.
Tutakutana na watu ambao inasemekana ni marafiki zake ambao watatupeleka katika machimbo. Tunamfahamu Bwana John Maganga, ni rafiki yako.
Uko Nyakafulu. Wewe si John Maganga? Hebu njoo ofisini mara moja.
Safari yetu ilianza masaa 9 yaliyopita mpaka hatimaye tumefika katika mgodi wa wachimbaji wadogo Nyakafulu. Mahali hapa ndipo mkazi mmoja atajiondokea na zawadi yake. Asante sana Ramadhani kwa kutusaidia kumpata John, lakini tushukuru uongozi wa mahali hapa. Tunaomba kujua namba yako ya simu ya VODACOM.
0756.
Majina yako kamili?
Jina langu naitwa John Maganga Masunzu.
Kutoka mchezo Tusoma Pene. Leo tumekutafuta kuanzia saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi saa 11:23 tumekuja kukutaarifu ya kwamba umejishindia shilingi za Kitanzania milioni 100 kutoka VODACOM. Sawa sawa. Haya. Sawa. Sawa. Haya.
Nashukuru sana kwa uaminifu wenu Voda. Mtu ameshinda bila kujijua, na nyie mko mbali makao makuu, mpaka kumfikia mazingira ya porini kama huku.
Bwana, karibuni sana, hapa ndio nyumbani. Nimetafuta toka asubuhi na wa mtandao wa VODACOM kwamba nimeshinda milioni 100. Naona?
Nimekuwa wa kwanza kupiga makofi kwa sababu napenda hela. Na ninapoangalia TV naona watu wanashinda milioni 10, nikasema nikija kuzipata mimi
Hivyo nitajia kwamba umejishindia milioni 100, ule muda sikuamini. Mpango wa hiyo hela
anipe hata 30,000 tu.
nitaweka benki,
Na ile
nitamalizia namna fulani ya ujenzi wa nyumba yangu.
aweke geti.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii, ambapo kitu ulikuwa utegemei ikawa hivyo.
Baada ya masaa 10 hatimaye tumempata mshindi wetu ambaye tulimtafuta kuanzia asubuhi. Kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kufika eneo lake la kazi. Hatimaye ametuleta hadi nyumbani kwake kuja kumkabidhi kitita cha shilingi milioni 100 kutoka VODACOM Tusoma Pene. Hongera sana.
Safari hii imeishia hapa. Kucheza mchezo wa Tusua Mapene kwa kutuma neno Voda kwenda namba 15544.
Mimi naitwa Amos. Tumeshinda milioni 100. Baba yangu ameshinda. Atanipa na hela. Mimi napenda hela. Vodacom tusua mapene.